Tofauti na ilivyo kwa hivi sasa ili kuweza kukuza sekta hapa nchini. Nini kimetokea mpaka kuonekana kwa hili? Taarifa ya Damali Magai, Sports Lady wetu kutoka pale mkoani Morogoro, anatufafanulia zaidi.
Mkurugenzi wa ufundi wa TFF Oscar Milambo akiwa kwenye ufunguzi wa kozi ya ukocha ngazi ya diploma B inayotambuliwa na CAF ambayo imejumuisha makocha 25, amesema makocha ndio nguzo ya soka la Tanzania.
Walimu wa mpira wa miguu kwenye nchi ndio wameshika mwelekeo na maono ya shirikisho la mpira wa miguu kwenye football development. Ni watu muhimu kwetu sisi kwa sababu ili tuweze kufikia hapo ambapo tunajiona kwenye miaka 5, miaka 10, miaka 15 inayokuja, ni lazima hawa waheshimiwa sana wafanye kazi kubwa ya kutufanya sisi tuishi kwenye hayo maono ambayo tuko nayo. Na ndio maana kwenye moja ya vipaumbele vikubwa vya shirikisho viko kwenye coach education. Kwa nini coach education? Ni kwa sababu kama nchi bado hatujawekeza vya kutosha, bado hatujafanya vya kutosha kwenye coach education, na ndio maana bado hakuna heshima.
Kwa upande wake kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola amesema kozi hiyo ni muhimu ila inakumbwa na changamoto za ukosefu wa mipira na vifaa vingine na kuwawia vigumu kujifunza kwa uzuri zaidi. Huku Sunday Kayuni, mkufunzi wa mafunzo ya ukocha, naye akatoa neno.
Kubwa je. Kuna changamoto kidogo ambazo sisi tunazo zimekuwa zikitukwamisha sana, hususan kwenye vifaa. Tunatumia muda mwingi sana uwanjani, lakini tumekuwa tuna mapungufu sana ya vifaa. Mwalimu amekuwa akipata tabu sana uje. Hata sisi tumekuwa kwa kweli hatuendi vizuri kutokana na upungufu wa vifaa sana, mipira na koni hizi. Ili tuende vizuri, mheshimiwa, kiukweli kwa haraka sana ungeweza kutusaidia hivi vitu ili na sisi tuweze kupata mafunzo kwa vizuri.
Hizi zinatambulika kimataifa, na baada ya mhitimu kupata cheti chake anaweza kwenda kufanya kazi nchi yoyote katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo ni kozi muhimu sana, ni kozi muhimu na ni kozi ambayo katika mgawanyo bado iko katika maeneo ya maendeleo.
Kozi hiyo imefunguliwa rasmi mkoani Morogoro na inafanyika kwa miezi mitatu na wachezaji nguli kama Juma Kaseja wakishiriki mafunzo hayo. Kutoka Morogoro, Damali Magai, Sport Extra.
Ni Damali Magai huyo Sports Lady wetu kutoka mkoani Morogoro na taarifa hiyo ya ukocha wa leseni B ya CAF akitueleza baada ya kufunguliwa kwa kozi hiyo na mbunge wa Morogoro Shabiby siku ya leo. Tutazame taarifa nyingine kwa haraka sana.